Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu, na kukaribisha tena katika vipindi vyetu ambavyo hakika naamini kabisa masomo yetu yamefanyika kuwa baraka katika maisha yako. Wakati mwingine unaposoma neno la Mungu unapata mambo mengi ya kutafakari kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na katika mambo ambayo tunatafakari, yako mengine ambayo yanaweza yakawa kushangaza kabisa kwamba neno la Mungu lilizungumza kwa habari ya maagano na maagano mengi ambayo yamepita na mpaka sasa. Leo nitaka tujifunze kitu kimoja ambacho naamini kitatusaidia. Na zaidi ya yote nilitaka kuzungumza na watumishi. Kuna masomo ambayo nimeandaa mahali hapa ambayo tutayaachia taratibu kadri Mungu atakavyoendelea kutupa siku za kuendelea kuishi hapa duniani na kumtumikia. Lakini nilikuwa nataka tujifunze, kuna dalili zaidi ya 10 au 10 hivi ambazo zinaweza kuonyesha kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na dalili hizi ni muhimu sana katika ufalme wa Mungu na katika ufalme wa watumishi katika kulisha kondoo za Bwana hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kichwa kikubwa cha somo hili nilikuwa nimeamua kukiita kama dalili za watu ambao hawa ni watumishi wa Mungu. Yaani unaweza ukamtizama mtu alafu ukajua huyu ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo nitaacha hili somo. Nitajikita kwenye kitu kidogo sana ambacho yamkini sisi kama watumishi wa Mungu tumekuwa hatujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapojifunza neno la Mungu linataka sisi kuwa watumishi. Manake utumishi ambao uko ndani yetu ni huduma. Na neno la Mungu linasema kwa sababu umepewa bure na wewe utoe bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba neema au karama au kipawa ambacho Mungu amekupa katika maisha yako ulikipata bure na utoe bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapokuweka wewe kuwa mtumishi kwa habari ya watu wake, inatakiwa ujitizame sana katika macho yako ya kimwili na kiroho. Na leo somo letu nimetaka kuzungumza kwamba utumishi huu ni huduma au ajira. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kwa namna moja au nyingine naweza nikawakwaza watumishi wengi sana ambao yamkini kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakitumika katika taasisi nyingi. Lakini sisi tumekuwa makuhani na lazima tuseme neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano tunaweza tukasoma neno moja kutoka kitabu cha Yeremia. Unapojifunza Yeremia 3, unaweza ukasoma ule mlango mzima, Yeremia mlango wa 3. Lakini neno la Mungu linasema nami nitawapa ninyi. Manake Mungu alikuwa akizungumza na watumishi wake na watu wake ambao hakika amewateua kwa taifa lake. Anasema katika Yeremia 3, unaweza ukasoma kile Yeremia 6, unaweza ukasoma ile aya zote ambazo zipo katika ule mlango. Anasema hivi, anasema nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Manake Mungu anawaambia watu wake kwamba mimi nitawapa wachungaji wangu ambao wananipendeza moyo wangu. Neno la Mungu linasema ambao watawalisha kwa maarifa na fahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake ni maarifa ya neno la Mungu na ufahamu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma katika vitabu vya Injili, unaposoma katika Luka au unaposoma kwa habari ya Mathayo, unakuta neno la Mungu linatuagiza sisi ambao ni watumishi kwenda kuwafundisha watu wengine habari za ukuu wa Mungu, na linazungumza kabisa kwamba tukawafundishe kuyashika yote ambayo Mungu alituamuru sisi kuyashika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno hili linatufundisha sisi kuwatizama wale katika ulimwengu wao wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wao wa kiroho na sio ulimwengu wao wa kimwili. Na ndio maana nimesema leo kwamba huduma hizi ambazo tunapewa sisi kama watumishi, huu utumishi wetu ni huduma au ni ajira? Unamsikia katika Yeremia maneno yako mengi sana. Maneno yako mengi sana. Unaposoma katika Yeremia unakuta Mungu anazungumza habari hizo. Lakini leo hii tujiulize sisi ambao ni watumishi, tunatizama nini? Mimi nataka nikwambie leo watumishi wengi hawatizami roho za watu, wanatazama mifuko yao. Utumishi wetu ambao tumekuwa nao Tunaona kama ndio sehemu ya kupigia, ni kama fimbo ambayo tunawachapia watu ambao Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno la Mungu linasema wazi wazi kwamba sisi tumetawanya kundi lake. Leo hii katika makanisa mengi, katika huduma nyingi, unakuta watoto wa Mungu wanalia, wanaona kabisa mtumishi fulani amekuwa mwiba katika huduma ile, mtumishi huyu amekuwa mzigo. Bwana Yesu asifiwe, amekuwa mzigo katika mtaa ule, katika usharika ule, katika kanisa lile. Watu wengi wamefika mahali pa kuona kwamba utumishi ule ni kama watawala, utumishi ule ni ajira kwao na sio kumtumikia Mungu. Sijui wewe huko uliko una changamoto zipi na watumishi ambao uko nao, lakini kuna mifano mingi na dhahiri kabisa ambao leo hii watumishi wa Mungu ambao katika ndani ya makanisa wamekuwa wakinyoshewa vidole kwa mambo mengi ya aibu kabisa ambayo hawakupaswa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui, lakini sisi kama makuhani wa Bwana tunalazimika kufundisha neno la Mungu vile lilivyo. Sehemu moja katika neno la Mungu limesema mtamani neno la Mungu kama vile ambavyo unaweza kutamani maziwa yasiyogushiwa. Manake neno la Mungu katika purity ambayo inatakiwa. Lakini tuangalie basi zaidi neno la Mungu linasema nini? Linasema wachungaji na makundi ya kondoo watamjilia, watapiga hema zao karibu naye pande zote, watalisha kila mmoja mahali pake. Manake mtumishi huyu anavyokuwa na neno la Mungu ndani yake, anavyokuwa mnyenyekevu na msikivu wa neno la Mungu, atawalisha kondoo za Mungu kila mmoja mahali pake. Mimi sijui wewe kama mtumishi wa neno la Mungu ukijitazama ndani yako unaona nini? Mimi mahali fulani naweza nikazungumzia experience ambayo mimi nimeipata, sio mara moja au mara mbili. Watumishi wa Mungu wamekuwa wakiwadharau watumishi hao wadogo wa Mungu ambao wako chini. Wanaona kama sio kitu machoni pao, wanaona sio kitu machoni pa Bwana. Mtumishi mmoja aliniuliza mimi kwamba wewe ni nani? Wewe ni nani mpaka uzuie kitu hiki? Akasema kwamba kanisa sio lako. Manake nilimuona kabisa kwamba alikuwa akizungumza utumishi kwamba ile ni ajira kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ndio tatizo moja kubwa ambalo liko sasa hivi. Lakini jiulize wewe, ulipokuwa ukitenda kile kitu au ulipokiomba kile kitu, ulikiomba kwa namna ya taasisi au ulikiomba? Watoto wengi wa Mungu hawakuogopi wewe, wanamwogopa Mungu. Wanapokutizama wewe unapohubiri, hawakuoni wewe, wanamuona Mungu. Unapowaambia kwa habari za sadaka na habari ya utoaji katika maisha yao, wanajitoa sio kwa kukuona wewe, wanamwogopa Mungu, wanamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna watu wengine ambao yamkini ni maskini kabisa, maskini kabisa, lakini wanajinyima na kujidhiki kwa ajili ya neno la Mungu. Wanatoa ili neno la Mungu na huduma ya Mungu iweze kwenda mbele. Lakini watumishi wengi wa Mungu wakishaomba sadaka hiyo au wakishaomba changizo hilo, wanaona ndani yao kwamba sasa sio kuambia au kwa patano ambao wamekubaliana, bali ni kwa namna ya utaratibu wa taasisi kwamba ila tusitumieje. Wanaweza wakafika mahali wakatoa neno hili, wakatoa sadaka, wakapeleka sehemu nyingine. Lakini nataka nikwambie, watumishi wengi wamekutana na matatizo mengi, sio kwa sababu wao ni watumishi wa Mungu, ni kwa sababu wamemwacha Mungu kama Sauli, wakayakimbilia yaliyo yao. Wameacha utumishi wao wakakimbilia matatizo yao. Wameacha utumishi wao wakatizama mambo yao. Wameacha kuangalia watu ambao Mungu amewaweka chini yao, wakaangalia mifuko yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kwamba hii itakuwa ni klipu ngumu sana kwa watumishi wengi kuisikiliza, lakini nasema sauti ya Mungu ikafike mahali pale na ikakutibu, kwa sababu neno la Mungu ni panga ambayo inakata mbele na nyuma. Unapowafundisha wengine, manake yamkini na wewe upokee vile vile dozi hiyo hiyo unaowapa wale, na wewe ukaipokee vile vile. Watumishi wengi wa Mungu wamekuwa wakifundisha neno la Mungu, wanawafundisha watu neno la Mungu wakidhani kwamba neno lile linawafaa wale na sio wao. Lakini neno hili ambavyo kama ni ncha ya upanga inakata huku na huku, basi inakata mbele na nyuma. Manake unavokata dozi ile kwa wale, dozi hiyo hiyo ikapate kukufikia na wewe. Manake nini? Manake wewe umeacha utumishi wako, ukamwacha Mungu wako, ukakimbilia vitu vyako vya kimwili. Umeacha kutizama roho za wale, umeenda kutizama mifuko yao. Leo hii watumishi wengi wanapowaona watu wao ambao Mungu amewaweka chini yao wanafanikiwa kimwili, na wao wanataka kuliacha neno la Mungu na huduma hii, na wao wakatafuta mafanikio yao ya kimwili. Unamkuta mtumishi huyu Au huyu ambaye Mungu amekupa chini yako ana gari na maisha mazuri, na we kama mtumishi wa Mungu unaingiwa na tamaa ya kwamba sasa na mimi nitafute utajiri wa kimwili kama ambavyo wako hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini simama ukaangalie, Mungu alikupa huduma hiyo au utumishi ulio nao wewe mahali pale ni huduma au ni ajira? Unamtizama Mungu au unatizama taasisi? Na unapoamua kumwacha Mungu, Mungu ni wa ajabu sana. Anapoondoa ulinzi wake juu yako, wewe unakuwa mataifa kama mtu mwingine. Unakuwa mtumishi jina na sio mtumishi huduma. Unafika mahali kabisa neno la Mungu linapoteza nguvu ndani yako. Linapoteza nguvu kabisa ndani yako, huwezi ukafundisha neno la Mungu watu wakakusikia. Madhara haya ni makubwa sana. Neno la Mungu linasema nini? Linasema hivi: wachungaji wengi wameharibu shamba langu la mizabibu, wamelikanyaga fungu la chini la miguu yao, wamefanya fungu langu zuri kuliko jangwa la ukiwa. Unaposoma mstari katika Yeremia 12, ukisoma Yeremia yote linafundisha, kitabu cha Yeremia alikuwa akiwafundisha watumishi wengi, na wakati mwingine anazungumza kabisa kwamba ukisoma kwa mfano katika Isaya 31, ukisoma ile mlango wa 31 wote unasema nini? Kwamba naam, mbwa hawa wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Hebu ukalisikia neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu Isaya, nabii wa Mungu, nabii aliyetabiri mambo mengi makubwa katika ufalme wa Mungu. Neno la Mungu yani utafakari neno hili, najua ni gumu, lakini neno la Mungu linasema, linawafanisha wachungaji hawa na mbwa. Sijui kama unalielewa. Yaani neno la Mungu linawafananisha wachungaji na mbwa. Linasema nini? Nitarudia tena. Unaposoma Isaya, soma Isaya yote, lakini soma ile Isaya 31. Unapokwenda soma aya zote, lakini 4 anasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi: maana Bwana aniambia hivi, kama vile ilivyo simba aungurumapo na mwana simba juu ya mawindo yake. Anasema wachungaji wengi wakiitwa ili kumpiga, lakini hawatiwi hofu na sauti zao wala kufanya woga, kwa sababu mshindo wao ndivyo Bwana wa majeshi atakavyoshuka ili kufanya vita juu ya mlima Sayuni na juu ya kilima chake. Lakini nitakasoma ile Isaya 56:11, anasema naam, nilikuwa nataka kulitamka neno hili. Anasema naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Manake wako wachungaji leo hii ambao hawalifahamu neno la Mungu kabisa, lakini kwa sababu walichukua mchepuo kulisoma kwa ajili ya ajira, watafute riziki kama watu wengine, na huku kumekuwa na shida sana. Wamewatawanya watu, wametawanya kundi la Mungu. Watu wengi wamehama kwenye makanisa. Wakristo wanahaha leo kutafuta neno la Mungu kwa sababu wachungaji wametawanya kusudi hili, wametawanya kundi hili. Anasema wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Manake sasa hatutafuti kusudi la Mungu, tunatafuta kusudi letu. Hatutafuti njia za Mungu, tunatafuta njia zetu. Na hii ikawa fundisho kwa wachungaji. Yako maneno mengi. Yako maneno mengi. Anasema nini wakati mwingine katika Isaya 13? Anasema hautakaliwa na watu tena kabisa, wala watu hawatakaa ndani yake tangu kizazi hata kizazi. Anasema Mwarabu hatapiga hema yake huko, wala wachungaji hawatalaza makundi yao huko. Yako maneno mengi ya Mungu ambayo yanataka sisi kulifikia neno la Mungu au tunajifikiria sisi wenyewe. Wachungaji wengi wa sasa wanajifikiria wenyewe, hawalifikiri neno la Mungu. Wanatafuta njia zao, hawaangalii njia ya Mungu. Leo hii imekuwa ni aibu sana kwa watumishi wa Mungu na kwa namna ambavyo wanafanya mambo yao wakimwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema katika huyu mstari wa Isaya, unaposoma Isaya ile 50 ya 31, mstari umekuwa ni mzito sana. Huduma hizi wakati mwingine zinakuwa nzito sana. Jiulize leo hii watu ambao Mungu amekupa uko nao wangapi? Watu wengi wameacha makanisa kwa sababu ya watumishi wa Mungu. Wameliasi neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na wakati mwingine unaposoma katika Yeremia anasema wachungaji wengi wameliharibu shamba langu. Manake sisi tumeharibu shamba la Mungu, tumeharibu mizabibu ya Mungu, tumeliasi neno lake na tumezifuata njia zetu. Unaposoma Isaya hii ya 31:4, unaposoma ile aya ya 3 inasema hivyo. Anasema kama ndege warukao, Bwana wa majeshi atalinda Yerusalemu, atalinda na kuokoa, atapita juu yake na kuhifadhi. Lakini unaposoma ile mlango wa 4 unakuta kabisa kwamba unazungumza kwamba wachungaji hawa wamekuwa ni mbwa. Sasa ni aibu kabisa mtumishi wa Mungu kufananishwa na mbwa. Neno la Mungu linasema tumekuwa watu tusioshiba. Wachungaji wengi wamekuwa ni watu wasioshiba. Wanaangalia, wanajitizama wao kulikoni kumwangalia Mungu. Wanaangalia kushiba kwao kulikoni kumshibisha Mungu. Wanajitizama wao na sio watu ambao Mungu ameweka chini yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikutie moyo leo mchungaji ambao uko mahali hapo kwamba ukamtizame Mungu na sio mwanadamu. Kamtizame Mungu na sio mwanadamu. Kamtizame Mungu na sio mwanadamu. Neno hili linapokaa katika maisha yako kwamba sisi tumekuwa ni kama mbwa, tumekuwa watu tusioshiba na kuridhika, tumefika mahali kwa kufuata nia zetu na sio nia za Mungu, tukafuata makusudi yetu na sio makusudi ya Mungu. Jiulize ni mambo mangapi ambayo umeyafanya ambayo hakika umemwasi Mungu kama we mtumishi wa Mungu. Basi vivyo hivyo nataka nikutie moyo leo kwamba pale ulipoanguka rudi ukapate kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda katengeneze na Mungu atakusikia. Unaposoma katika vitabu hivi, unaposoma katika kitabu cha Luka 15:6 au unasoma katika Yohana 10:15, anasema kama vile Baba anijuavyo mimi nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo wangu. Ni baraka ya namna gani? Endelea kujifunza neno la Mungu kama nilivyokuambia. Unapojifunza katika Yohana 10, ukisoma ule mlango, neno la Mungu linasema nini? Linasema hivi kwamba kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nikizungumza kwa habari ya watumishi wengi ambao hakika Mungu alituita kwa ajili ya utumishi wake, sisi tukapate kujenga madhabahu za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wakati mwingine sisi hatusikii kwa sababu tumeshindwa kuitambua sauti yake, kwa sababu sisi hatumo katika zizi lake. Lakini unaposoma Yohana 10:27 anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Anasema nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi na sisi tujifunze neno la Mungu, na nazungumza kwa habari ya siku ya leo, somo hili kwa na watumishi. Jitizame na ukajichunguze, angalia ni sehemu gani ambapo umeanguka na ukapate kutengeneza. Unaweza ukafikiri kwamba wewe ni mtumishi, kwamba wakati mwingine neno hili halikuhusu, na yamkini kwamba umesomea na kwamba unalijua neno hili la Mungu, lakini Mungu anataka kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba wewe umekuwa ni kondoo uliyepotea. Unaposoma kwa habari ya Isaya alivyozungumza kwamba sisi wachungaji, nami niseme kwamba mimi ni mtumishi, lakini wale ambao ni wachungaji ambao Mungu amewapa kondoo katika mikono yake, anasema ninyi mmekuwa mbwa, mmekuwa mbwa msiotosheka, mbwa msioshiba na kuridhika, mmeacha makusudi ya Mungu, mmegeukia makusudi yenu. Lakini leo katika Yohana tunajifunza kabisa kwamba sio tunapokaa katika kusudi la Mungu sisi tunafanyika kuwa kondoo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunapotii na kulifuata neno la Mungu tunafanyika kuwa kondoo wa Bwana. Neno la Mungu linasema kondoo wangu, anasema ninyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua. Manake Mungu anawajua, alafu zaidi ya pale anasema na kondoo hawa wanamfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na wewe nikutie moyo mahali pale ambapo upo kama mtumishi wa Mungu, simama kwa ajili ya kusudi la Mungu. Usitizame mambo yako. Yamkini unapitia mambo mengi sana, changamoto nyingi sana za maisha yako, tena maisha ya kimwili. Yamkini mambo yako katika namna nyingine hayakuendei, lakini unaposimama katika kusudi la Mungu, Mungu anakuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Utainuka na kwenda sehemu ambako hukufikiria kama unaweza kufika. Usiwe mtu wa kujisikia ukainuka mahali pale. Kuna sehemu nyingine nilipita nikasikia mtu anasema kwa mimi hapa ndio mchungaji, nani mwingine wa kusema kitu hiki, nani wa kuamua kwa mimi nimeamua hivi na hakuna wa kunipinga. Usiwe mgumu wa moyo namna hiyo. Unaweza ukawa mchungaji mahali hapo, lakini moyo wako ukawa mgumu, na siku ya mwisho hawa wakaenda, wewe ukabaki, kwa sababu umechukua utumishi wako kama ajira na sio utumishi.
Na sio huduma. Wengi wameona kwamba katika ajira hizo walizo nazo wamekuwa wachungaji kwa sababu ya kusoma, kwamba umekuwa na degree ya theolojia, yamkini umesoma sana, una PhD na umezama katika neno la Mungu, lakini neno lile umezama katika neno la Mungu kibinadamu na sio kiroho. Unaweza ukawa na elimu kubwa sana, lakini ukawa yamkini kabisa uko kindergarten, uko nursery kwa habari ya neno la Mungu. Unaweza ukajishangaa, unaweza ukamuuliza mtumishi kitu kingine asikuelewe kabisa, na yeye akasema kwamba mimi sikulijua neno hili kwamba liko hivi. Ni kwa sababu wewe unatizama maandiko ya sheria, unaacha neema ya Mungu ambayo inatolewa bure. Nikutie moyo leo kwamba sasa ukapate kuisikia sauti ya Mungu. Pale ambapo umekwenda kinyume, ukamrudie Mungu. Jifunze neno la Mungu na sauti ya Mungu ikapate kuzungumza ndani yako. Na Mungu anasema kwamba wao kondoo hawa ambao ni wa kwangu wanaisikia sauti yangu. Zaidi ya yote Mungu anawajua na wale kondoo wanamfuata. Mungu akakubariki sana. Usiache kutembelea channel yetu mahali hapa. Jifunze neno la Mungu ukapate kusikia ukuu wa Mungu mahali hapa. Ziko tovuti ambazo zipo tunazitumia kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu. Tumezitaja hapo awali, lakini zaidi ya yote tunapotazama hapo chini utaona social media zetu nyingi ambazo mtu wa Mungu ameziainisha mahali hapo, ukapate kuzifuata. Ninaamini kabisa neno hili halitakuacha vile ulivyo. Kwa damu ya Yesu Kristo Mungu tualiye hai, tunaamini Mungu atakwenda kutenda kwako kwa namna tofauti. Amen.